Mungu awasaidie.
Nashukuru Mungu kumekucha, tuko hapa station kidogo na refresh akili kabla ya kwenda kwenye majukumu.
Pengine kile kilichoendelea kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Sfaxien, nadhani ulikishuhudia au ulikifuatilia kwa uzuri zaidi. Kile kwa namna moja au nyingine kinatia dosari kwenye soka letu.
Kinatulia dosari, lakini mna mwingine ajali huwezi kuipanga kwa sababu nikienda pale nitapata ajali. Hiyo ajali wage inatokea ndani ya safari kwa sababu matokeo yalivyokuwa vile imeonekana Waarabu kama walihamaki na matokeo imetokea kama vile, kwa sababu ni ajali na watu walikuwa kwenye tempa ya mchezo. Mwarabu mwenyewe ndiye analeta mchezo. Sio jambo zuri kwenye michezo, ni jambo baya kwa sababu sio kwa Simba tu, nasikia hata wenzetu upande wa pili nao Kongo huko nao vile vile wamekubana na zahama ya kufanyiwa vurugu na mashabiki. Kwa hiyo nadhani ni swala la kuangalia kwa diplomasia ya michezo, kwa sababu hapa tuna balozi za nje ambazo ziko hapa kwa ajili ya kuwakilisha hizi nchi. Wanapokuja wao mashabiki mara nyingi wajaribu kuwaambia, kwa sababu nadhani sio jambo zuri, lakini inaweza likaja kuleta shida kubwa sana huko mbeleni, kwa sababu watu ni wachache, lakini wao ndio wanakuwa watu wa kwanza kusababisha ugomvi, kwa sababu haya magoli ya mwisho wa mchezo sio mara ya kwanza. Hata sisi tulifungwa pale Morocco mechi na Wydad dakika za jioni pale, Mohamed Hussein alifanya faulo kona hii huku, wakapiga cross wale jamaa kuja kutufunga mida ya jioni ambayo tulijua game imeshaisha. Kwa hiyo dakika hizi za jioni magoli yale yana maumivu, lakini lazima diplomasia ya michezo zifanye kazi, waambie watu wanapokuja hapa, kwa sababu sisi ni wengi, wao ni wachache. Kwa muda mwingine niseme tu ni Mungu amesaidia, mashabiki wa Simba wamekuwa wastaarabu kidogo, hatuweze kufikia kwenye lengo hilo ambalo ingeweza kuleta maafa makubwa zaidi na tukatia doa kwenye mchezo. Kwa hiyo kwa jambo hili sio zuri, lakini muda mwingine diplomasia ya michezo waambie balozi zao au mashabiki wanaotoka nje kuja hapa wajaribu kuwaelimisha kwamba mchezo ni urafiki na wao tayari kuvumilia matokeo. Kwa hiyo ni jambo baya, lakini muda mwingine ni tempo ya mchezo, sio kila mtu amepanga ile ajali iwepo.
Pengine watu wengi walisema washabiki wa Tanzania wamezidi unyonge.
Ni kweli inafikia hivyo kwa sababu ya historia ya matokeo ambayo tunafanyiwa sisi, matokeo mengi kule nje tunafanyiwa matokeo, kwa sababu hii miaka sio kutoka miaka ya 90 na tunakumbuka mechi na Elmeleki walienda kule kina Mwameja na kina Masatu, mechi hiyo tulikuwa tunacheza na Elmeleki kule wakapigwa mawe, wakaja hapa karibu na maplasta kibao. Mechi tunawasubiri Elmeleki hapa, wala watu walikuwa wanataka kulipa kisasi, lakini watu wa usalama wakajaribu kuwalinda wale jamaa, tukamaliza mechi salama, wakaondoka bila kuguswa. Kwa muda mwingine yule anayeashiria vurugu anasababisha kumchochea mwingine afanye vurugu. Kwa hata leo sisi tunalaumia mashabiki wa Simba, lakini nadhani Waarabu wenyewe ndio mwanzo wa kufanya zile vurugu, kwa sababu baada ya game wameingia uwanjani na mashabiki wao nao wakaendelea kuwapiga mpaka stwati. Kwa mwisho wa siku muda mwingine anayechochea ugomvi, japo anayekuja kumalizia ndo anaonekana mbaya, lakini yule anayeanzisha ugomvi ndiye anayeleta vurugu. Ni jambo ambalo kweli linahuzunisha. Mgeni aje afanye vurugu nyumbani kwako na mtu una tempo ya mchezo, ni ngumu kuvumilia, inaumiza sana. Kwa muda mwingine mtu ana react kutokana kwamba hakubali unyonge kulingana na kile kinachoonekana.
Tuzo tutaileta tena nyumbani ya mashabiki bora kwa hichi kilichotokea.
Tuzo iko pale pale kwa sababu hata vurugu hazikufanya uwanja mzima. Vurugu ilifanya wale waliokuwa karibu na wale mashabiki walikuwa wanajaribu kuwatuliza, kwa sababu wao walijaribu kuwashambulia watu, wakaona nyinyi mnachokifanya na watu wengine wanakiweza. Sawa kwamba ule uwanja vurugu hazijafanyika uwanja mzima. Ingekuwa imefanyika vurugu uwanja mzima, ungesema kwamba tuzo inaweza kaondoka, lakini ilifanyika kipande kile ambacho wale walikuwa kule wakati wanapiga start, mashabiki wao wa Simba wakajaribu kureact kwa ajili ya kwamba kuwarudishia kile ambacho wanakifanya. Sababu wao watu wa Tunisia wale SS Feni walianza kufanya vurugu kutoka mashabiki. Baada ya mechi kuisha, benchi zima la ufundi na wachezaji wakajaribu kumvaa refa, na wale mashabiki wale waliokuwa kule nao wakajaribu kuwataki watu, wakajaribu kuwarusha viti, ndio mashabiki wa Simba nao wakajaribu kurudisha kibao. Kwa namna ilivyo, nadhani tuzo iko pale pale. Ajali ya dakika moja au ya mechi moja haiwezi kutuondelea sifa hiyo. Sifa ile bado iko pale pale.
SGR kama umeme umekatika hivi.
Mpira muda mwingine una nani ya kupanda na kushuka, au namna unavyoenda kukutana na watu, namna ya mchezo na kiashiria kilivyo, ni kama kidogo ameshuka kiwango, lakini kwa ajili ya kumsaidia nadhani Fadlu anatakiwa awaze tu, amtulize kidogo pembeni, ajaribu kujifunza kwa wengine apate kucheza kweli. Kiwango kidogo kwa Mutale kama kime drop kidogo, lakini bado ana nafasi ya kurudi kuwa bora zaidi, kwa sababu bado Mpanzu anakuja, huenda namna ya uchezaji anaocheza na wenzake labda ndio maana inaonekana kuwa tempa yake ya mchezo imeshuka kidogo. Kweli kwa kiwango sasa hivi Mutale ni kama amedrop.
Kama Simba imempalia hivi kwenye dirisha hili, tuweza kutegemea akapewa thank you.
Ni uamuzi, hatuwezi kuwa na uamuzi wa kusema umpe thank you kwa sababu wachezaji ni wengi, muda mwingine anaweza akapumzika wakacheza wengine. Muda wa kusema kumpa thank you muda bado. Bado ana nafasi ya kuonyesha kile alichonacho, apumzike, ajifunze kwa wengine. Unaona hapana, Nouma akasajiliwa toka ameanza alikuwa hachezi, lakini sasa hivi nampa muda wa game za kucheza na anaonyesha ambacho alichonacho. Kwa hiyo muda wa kusema thank you aondoke, muda bado ana nafasi ya kuonyesha kipaji chake.
Kwa kile anachokionyesha sasa hivi Che Malone Fondoh ni kama ametumika sana.
Hapana, muda mwingine tu ni tempo ya mchezo na namna anavyokuwa, sio kwamba ametumika sana. Inatokea ajali mchezoni, muda mwingine unaona watu wanajifunga, watu wanasababisha penalty. Ni jambo ambalo linatokea tu kwenye mchezo. Unaona mechi, kwa mfano mechi ya dabi siku moja Hussein Kazi ameanza akatoa tuta pale na akalia sana. Kwa muda mwingine tu ni tempo ya mchezo, amekuwa na mfululizo wa matukio ya Mchezo mbaya kazini, lakini huwezi kusema kwamba ametumika kwamba ameisha, lakini kwa sababu wenzake wapo, ni muda kidogo labda wa kusubiri akae sawa, kwa sababu muda mwingine ukiharibu mechi kubwa ukaja mechi nyingine, nadhani akili inaweza kuwa kidogo inapata mtikisiko wa kutokukaa sawa. Kwa hiyo kisaikolojia inaweza kuwa kidogo imemvuruga kutokana na mechi mbili hizi, kidogo utulivu kwake umekuwa kidogo, anatakiwa akae pembeni, ampitisha Chamou Karaboue yapate kujipanga sawa, lakini sio kwamba akatumika sana. Ni makosa ambayo yametokea kwenye mchezo, hata yeye anamvuruga kwenye saikolojia kwa sababu anajua timu imeumia.
Pengine Debora Fernandes Mavambo alivyokuja watu walimuimba sana, wakajua ni kiungo ambaye ni bora kwa namna moja au nyingine. Kadri siku zinavyozidi kwenda, makosa hapa na pale amezidi kufanya Debora Fernandes Mavambo. Unamuona wapi?
Namuona yuko pale, lakini nadhani makosa madogo ambayo anatakiwa walimu wake wakae naye kwenye kiwanja cha mazoezi wajaribu kumuelekeza. Mpira unatakiwa kuheshimiwa. Muda mwingine mpira ukishaonekana umefanya vizuri, wanafika wachezaji kama wanajiamini, wanaona kwamba wamemaliza kila kitu. Mpira hauko hivyo, mpira unatakiwa uendelee kuheshimu kila siku. Ndio maana umeona leo hata Cristiano Ronaldo ana zaidi ya miaka 39 au 38, lakini bado anaendelea kuheshimu mpira, anaendelea kuishi katika miko ya mpira, anafanya mazoezi kwa bidii na anaheshimu miko za mpira. Mpira muda mwingine usipouheshimu miko yake, unaweza kukuumbua. Kwa muda fulani alivyokuja akapata mafanikio, kaenda vizuri, huenda hicho kimemjengea kiburi, akaona mpira ni jambo rahisi. Lakini mpira hauko hivyo, mpira unatakiwa kuheshimu. Unaona hata kina Aziz Ki walianza vizuri msimu ulioisha, msimu huu hawako sawa. Ni kwamba muda mwingine usipoheshimu miko ya mpira, mpira utakuumbua. Kwa hiyo namna Debora mwenyewe anatakiwa arudi katika misingi ambayo toka mwanzo alikuwa nayo, bidii ya mazoezi na kuulinda mpira ulivyo. Labda maisha ya Kitanzania yamemuingia, ndio maana kidogo amedrop. Ni swala la kurudi kwenye uwanja wa mazoezi na kukaa sawa, atakuwa bora zaidi.
Maombi yanasaidia kwa namna moja au nyingine. Tumeona striker wa timu pinzani mara baada ya kuwekewa mkono tu akafunguka.
Ile rebound kakutana nayo, lakini sidhani kama maisha yashakuwa magumu, ni maisha magumu, kwa sababu Dube ni yule yule aliyekuwa Azam, hakuna Dube mpya. Yaani mtu ambaye unaweza kumchukua kusema unamtengeneza, sababu Dube umri umeshaenda, sio kwamba ni kijana mdogo sema mtamtengeneza kama huwa. Dube namba zake Azam ni zile zile. Kwa hiyo kuja Azam, kuja upande wa Yanga, sidhani kama anajipa. Wao wenyewe nadhani tu Yanga walijichanganya. Hakuna ambacho kinafundishika. Ndio maana unaona watu kama kina Chama wamechukua ni watu wazima. Kwa anapoenda pale hana ambacho atakupa, sababu namba zake toka Azam Dube zinaeleweka. Kwa hata akikesha kanisani, akakesha wapi, mambo ni yale yale. Ndio maana amefunga goli moja, amelia mpaka basi. Sidhani kama maombi yanasaidia. Kama kiwango chako kiko vile, unaweza ukakesha kanisani, lakini kiwango chake, uwezo wake ndio ule ule. Sidhani kama kuna jipya kwa Dube.
Upande wa pili kana kwamba ameishiwa hivi mpaka wanaamua kusajili Simba B.
Simba ni timu kubwa. Simba ni timu kubwa na waga wanakataa kila siku, lakini mwisho wa siku toka mwanzo niwaambia kama project iliyofeli Simba wewe unaona ni bora, wameenda kuwachukua kina Okra, wanahangaika kina Baleke wako pale, Israeli Mwenda wamemchukua. Nadhani wanayumba wao wenyewe. Ndio maana hata leo hii unaona mashabiki wengi wa Yanga hawaongelei kiwango chao. Japo juzi wao wenyewe nasikia huko wengine wametekwa, wamebondwa, mama mpaka anaongea anasema amepapaswa. Japo watoto wa kiume kina Mwalimu Yanga hawezi kuongea kama na wao waliguswa guswa.
Wafanyaje?
Mtoto wa kike analalamika kwamba kapapaswa, ila watoto wa kiume hawasemi kina Mwalimu Yanga hawezi kusema kilichowatokea. Hayo yote haya.
Wote tegemea na Mwalimu Yanga alipapaswa.